Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Ni kwamba Zari the Boss Lady ameweza kuleta taharuki. Watu wamekuja kushangaa kwamba ni kweli Zari ana mpenzi kweli? Inakuwaje? Mbona picha zimekuwa nyingi sana? Kuna mwanaume amekuwa akimkumbatia, akiweka mkono kifuani na vitu kama hivyo. Watu wamekuwa wakijiuliza maswali mengi sana. Sasa ukweli wote ni huu hapa. Zari the Boss Lady ameweza kuweka picha ya mpenzi wake rasmi katika ukurasa wake wa Instagram na ameweza kutoa ujumbe mzito kwa haters wote. Unaona? Unajua Zari kila anachokifanya kuna haters, lakini pia kuna supporters ambao wamekuwa wakimsupport kwa kila kitu ambacho anakifanya, na amekuwa ni role model wa wanawake wengi sana ambao wanapambana. Kwa hiyo sasa ni kwamba ameweza kuweka picha ambako tumeona jamaa huyu ameweza kumshika mkono Zari na Zari mwenyewe akaweza kufunguka. Kama unavyojua kabisa Zari huwaga haishiwi maneno, na akaandika ujumbe kwa maneno ya Kiingereza. Sasa nitakusomea. Ni kwamba amesema kwamba don't break my little hand. L I mean my love Mr. Man, call him Dark Stallion. Maana yake anasema kwamba usije ukanivunja mkono wangu, na maanisha mpenzi wangu Mr. Man. Kwa hiyo yani kama anampa ujumbe mpenzi wake asije akamvunja mkono, alafu anasema call him Dark Stallion, au sio? Kwa hiyo yani muiteni jamaa Dark Stallion, ndio jina ambalo anaitwa huyu jamaa Dark Stallion. Kwa wale ambao walikuwa wafahamu jina la mpenzi mpya wa Zari anaitwa Dark Stallion. Kwa hiyo hilo ndo jina halisi la huyu jamaa. Sasa akaweza kuposti picha nyingine. Zari sasa amemshika Dark Stallion mkono na kuandika ujumbe akasema kwamba the most miserable people will want to see you in the WhatsApp group. Unaona? Don't count me in that category a beg. I refuse to be one of you. Happiness lives here. If it is end tears, what will you as a person lose? Kwamba mimi sio mtu ambaye utanikuta katika yale magrupu ya WhatsApp. Usinihesabu katika hiyo category. I refuse to be one of you. Ninakataa kuwa moja kati ya nyie. Happiness lives here. Ni kwa maana yake kwamba furaha inaishi hapa. Kama itaisha basi machozi yatakuwepo. What will you as a person lose? Kwamba kitu gani ambacho mtakosa au mtapoteza nyie watu. Kama mtu utapoteza nini? Kama furaha yangu, nipo na mtu wangu na vitu kama hivyo, furaha iko hapa, kama itaisha basi. Kwa hiyo mimi sio mtu wa magrupu ya WhatsApp na usinihesabu katika hiyo category, na mimi sio miongoni mwenu, na mimi sifanani na nyie kabisa. Kwa hiyo mtapunguza nini au mtapoteza nini kama furaha yangu itafika mwisho? Hayo ndio ilikuwa maneno ya Zari the Boss Lady. Yaani anamaanisha kwamba kama nyie watu mnaona anapata furaha, yuko na mtu wake na anaitwa Dark Stallion, na anasema kwamba hamtakuja kunikuta kwenye magrupu ya WhatsApp, mimi sifanani na nyie. Unaona? Na kingine ni kwamba yeye Zari kama Zari, furaha yake ndio iko hapa. Kama itaisha basi kwani wewe kama mtu utapunguza nini? Yaani maana yake anawapa ujumbe wale wabaya wake kwamba hata kama furaha itapotea au itafika mwisho, utapungukiwa nini? Kwa hiyo anajigamba kwa jinsi ambavyo anamkubali huyu jamaa anaitwa Dark Stallion, au sio? Kwamba yeye kama yeye hajali, Kwamba nyie, kwamba furaha yake kwenu nyie hajali. Kwa hiyo hafanani na nyie. Unajua Zari waga anakuwaga na kauli fulani hivi kwamba watu wengine waga wafanye kazi, ni watu ambao wana kipato cha chini, kwa hiyo yeye ana kipato cha juu na watu wanachati sana. Yaani anazungumzia kwamba kuna yale magrupu ya WhatsApp ambayo yamekuwa yakimwataki kwa muda mrefu sana, na haya magrupu ya WhatsApp ni wale watu ambao wanakuwa wakimponda sana Zari.
Na inaonekana kama kuna chini ya kapeti ashapenyezewa taarifa kwamba kuna watu ambao wanampenyezea taarifa kwamba kuna magrupu ambayo yapo kwa ajili ya kuweza kumchafua Zari. Sasa anasema kwamba hautakuja kunikuta kwenye magrupu, maana yake mimi si wa hivyo, mtazungumza mtafanyaje, lakini kama furaha yangu itaisha nyie inayohusu nini? Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa anamaanisha Zari. Kwa hiyo tunaona ameposti jamaa amemshika mkono, na ni jamaa ambaye kiukweli ana pesa isivyo kawaida, na hiyo saa ambayo jamaa amevaa sio masihara kabisa. Na Zari pia naye pia amevaa vitu vya ukweli, na ni kweli ni mwanamke ambaye kiukweli ni tajiri na anajiweza na ana kipato kikubwa sana. Kwa hiyo ndio ujumbe ambao ameweza kuutoa Zari baada tu ya kumtambulisha mpenzi wake mpya. Kwa hiyo wale wote haters, unajua kuna haters ambao Zari amekuwa kila siku akiwaambia ukweli kwamba yeye anaishi maisha yake na hategemei kwamba kuna siku ambavyo watu watakuja kumsaidia labda kumpa labda chakula au kitu fulani, kwa sababu yeye tayari ashajiwekeza na pesa na mali. Lakini watu wengine wanapanga kwenye chumba kimoja, wanachati kutwa nzima, hawafanyi kazi. Na yeye anasema kwamba watu kama wao inabidi wabadilike, wafanye kazi, unaona, kwa sababu bado vipato vyao ni vidogo. Na anasema kabisa, alishawahi kusema kwamba watu kama hao hawawezi kuwa hata house girl wake. Kwa hiyo anasema kwamba yeye kama Zari hapendi vitu kama hivyo, watu wanaomfuatilia na vitu kama hivyo. Lakini sasa shida inakuja vipi? Ni kwamba anatupostia vitu kama hivi na wadaku wanapenda kujua kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo kama Mtoto Media tumeweza kuletea habari hii, na wewe kama ni mmoja wa mwanafamilia, lakini kama sio mwanafamilia basi hujachelewa, hakikisha una subscribe, una share, una like, una comment na kuwa kwanza na kupata habari zetu. Ni kusubscribe, share, like.